Tunaendelea kumshukuru Mungu kwa neema ambayo anazidi kutuneemea kila itwapo leo. Najua tulipangilia, lakini si wote ambao walitekeleza kile ambacho tulisema. Bwana asifiwe sana. Ni kweli walialikwa wengi sana harusini, lakini wakakataa kwenda harusini. Bwana asifiwe sana. Wengine kwenye sababu eti sijui naenda kwenye shamba, naenda kuangalia ndege na vingine vyote, lakini yule mwenye harusi akasema kwamba basi nenda katika njia kuu, kachukue wote ambao utawaona, uje nao waje kuingia harusini. Kwa maana hiyo waalikwa hawakwenda harusini. Bwana asifiwe sana. Lakini hiyo haitusumbui chochote. Sisi tunaendelea na Mungu katika hali zote, kwa saa, kwa muda unaofaa na usiofaa, tunaendelea na Mungu. Somo la leo, namba nakumbuka somo la leo tunaangalia aina tatu za utakatifu. Bwana asifiwe sana. Tunaangalia aina tatu za utakatifu, lakini kabla ya kuingia kwenye somo natamani niwe mtaratibu ili muweze kunifuata na mnielewe kile ambacho tunazungumzia. Bwana asifiwe sana. Tunaongea yote haya kwa ajili tu ya kufaidiana na kuzidi kuimarishana kwa safari ya kwenda mbinguni, maana kwa asilimia zote hakuna ajuaye yote, lakini pia peke yako hutoweza na peke yangu sitoweza. Na nihitaji, lakini pia nakuhitaji kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo. Hivyo kabla ya kwenda kwenye somo, tutaanza na ufafanuzi wa njia iliyotajwa kwenye kitabu cha Isaya 35:8 pale. Tutaangalia njia hii ni ipi na njia hii ni ipi kwa asilimia kubwa, alafu tutashuka na mengine yote. Hapa nimeandika mambo kama sita hivi ambayo yanahusiana na njia hii. Bwana asifiwe sana. Isaya anasema kwamba inaitwa njia ya utakatifu. Toma mtu mmoja nisomee hapo kwa haraka. Usome vizuri sana. 35 anzia kwenye 8 pale. Isaya 35. Yes.
Inasema hivi: na hapo patakuwa na njia kuu,
Tulia. Kwamba na hapo patakuwa na njia kuu. Isaya anasema kwamba patakuwa na njia kuu. Kwa maana hiyo Isaya alikuwa naeleza kwamba njia hiyo haijakuwapo, lakini hapo patakuwa na njia kuu. Bwana asifiwe sana. Kwa maana hiyo njia hiyo itakuwako, lakini kwa wakati ule ambao Isaya alikuwa anaongea, njia hiyo ilikuwa bado haijakuwapo. Na ndio maana anasema kwamba na hapo patakuwa na njia kuu. Twende.
na njia hiyo itaitwa njia ya
Na kwamba nayo itaitwa njia ya utakatifu. Tafsiri inasema kwamba huko nako kutakuwa na njia kuu, nayo itaitwa njia ya utakatifu. Bwana asifiwe sana. Nataka tuangalie njia hii ya utakatifu ni ipi. Kabla ya kufika kwenye aina tatu za utakatifu, tuanze kuangalia kwanza njia hii ya utakatifu ambayo Isaya anasema kwamba patakuwapo na njia, na njia hiyo itaitwa njia ya utakatifu. Bwana asifiwe sana. Njia ya utakatifu, njia ya utakatifu ni Yesu mwenyewe. Saidia kitabu cha Yohana. Yohana 14:6. Njia ya utakatifu ni Yesu mwenyewe. Mwingine aandae Mathayo. Hebu kabla ya kwenda kwenye Yohana, anza kwa Mathayo. Mathayo 7 pale 13 pale. Mwingine andae Isaya, mwingine andae Yohana 14:6. Nataka tumwangalie huyu njia kuu, tayari tumeona ni Yesu. Sasa nataka ni prove kwa kimaandiko, tusome Bwana na mengine maandiko ambayo yanagusia kwa habari ya njia. Twende hapo. Mathayo 7:13.
7:13 inasema, ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba,
Ndio. Yesu anaanza kueleza watu kwamba ingieni kwa kupitia mlango mwembamba. Na
maana mlango ni mpana
maana mlango ni mpana.
na njia ni pana iendayo upotevuni,
Na mlango ni mpana na hali kadhalika njia ni pana iendayo wapi? Upotevuni. Twende hapo.
nao ni wengi waingiao kupitia mlango huo.
Na wako wengi sana ambao wanaingia kupitia mlango huo. Twende.
Bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani,
Mlango ni mwembamba, njia imesonga iendayo uzimani,
nao waionao ni wachache.
nao waionao njia hiyo ni wachache. Kuna mlango ambao ni mwembamba, alafu kuna mlango ambao ni mpana. Nini maana ya pana? Pana ni ukubwa, na mwembamba ni kadogo, ambako kadogo wako ili uingie kupitia mlango huo ni lazima utue ama ushushe vyote ulivyo navyo, alafu ndipo fanya nini? Uingie kupitia mlango huo. Lakini mlango ni mpana na njia ni pana iendayo potevuni. Mlango mpana unaruhusu, una uwezo wa kuingia na chochote ulicho nacho. Kama ni begi unaingia nayo, kama ni sakoshi unaingia nayo, kama ni chochote unaingia nacho, maana ni mlango mpana, unaruhusu kuingia na chochote. Lakini njia hiyo ni njia ni pana iendayo wapi? Upotevuni. Kwa maana hiyo mwisho wa mlango huo, njia yake inaelekea wapi? Upotevuni. Mwisho wa njia hiyo inaishia wapi? Upotevuni. Bwana asifiwe sana. Lakini kuna mlango ambao ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, na hao walionao ni wangapi? Wachache. Bwana asifiwe sana. Kwa maana hiyo, huu mlango ambao ni mwembamba huu hauruhusu mtu kuingia vyovyote atakavyo kama mlango mpana. Mlango mwembamba una masharti, lakini mlango mpana hauna masharti yoyote. Bwana asifiwe sana. Na njia imesonga iendayo uzimani. Yohana 14:6, kitabu cha Yohana Mtakatifu.
Yesu akawaambia, mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya
Yesu akawaambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba isipokuwa kwa njia ya mimi, yeye ambaye ndiye Yesu. Kwa maana hiyo, njia ambayo inaongelewa kwenye Isaya 35:8, njia hiyo tunaipata kwenye nini? Kwenye kitabu cha Yohana 14:6, ambako njia hiyo ni Yesu mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Njia hiyo ni Yesu mwenyewe na inaitwa ni njia ya utakatifu. Bwana asifiwe sana. Pointi ya pili, tumeona kwamba njia ya utakatifu ni Yesu mwenyewe, ambapo kwa Yesu hauruhusiwi kuingia vyovyote utakavyo.
Kwa Yesu hauruhusiwi kwenda vyovyote utakavyo, kwani katika njia hii hautatembea katika njia hii vyovyote utakavyo. Bwana asifiwe sana. Pointi ya pili ama kipengele cha pili, njia ya utakatifu ni njia iliyo tofauti. Bwana asifiwe sana. Njia za kidunia ni njia ambazo ni pana sana, ni pana sana, ambazo zinapendeza machoni petu, ambazo zinavutia. Bwana asifiwe sana. Zinapendeza, zinavutia, lakini njia ya utakatifu haipatani na dhambi. Ndio maana njia ni pana, iendayo wapi? Upotevuni. Hiyo haina shati yoyote. Sasa njia za kidunia ni njia ambazo zinapendeza sana. Ukiona unasema hii njia ni nzuri sana hii. Na ndio maana methali yako wazi, kila njia ya mtu ni sawa machoni pake mwenyewe, lakini iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa nani? Pa mtu, lakini mwisho wa njia hizo ni njia za mauti. Bwana asifiwe sana. Na hizo ndizo njia za nini? Za kidunia. Njia ya utakatifu ni njia ambayo haipatani na dhambi yoyote, maana ni njia ya nini? Ya utakatifu. Haipatani na dosari yoyote. Lakini njia za kidunia ni njia ambazo kwa asilimia zote zinapendeza machoni petu, lakini tukiangalia mwisho wa njia hizo, unatembea katika njia unafikiri kwamba unafanikiwa. Mfano unakwenda Freemason, ni kweli utapata fedha nyingi sana kule, ni kweli kabisa. Utaona kwamba vile unaanza kufanikisha kimaisha, kufanikiwa kimaisha, unapata fedha, unanunua magari, manyumba, unakuwa na wanawake, unakuwa bilionea kabisa, unakuwa yani vizuri sana kabisa. Lakini ni kweli njia hiyo uliyoitumia kupata fedha, ni kweli umefanikisha, lakini mwisho wa njia hiyo ni mauti. Bwana asifiwe sana. Lakini njia ya utakatifu ni njia ambayo haipatani na dhambi yoyote, maana ni njia ya utakatifu. Kwa maana hiyo, njia ya utakatifu ni njia ambayo iko tofauti sana na njia zingine zozote. Njia zingine zozote unaweza kuzipitia pasina shida yoyote, pasina mkwamo wowote kwa asilimia kubwa, lakini hii ya utakatifu hii haipatani na dhambi yoyote. Saidia Mathayo kwanza hapo. Mathayo 7:14. Mathayo 7:14 nasema.
Mathayo 7:14.
Naam.
Bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waionao ni wachache.
Ndio. Ndio. Ngapi hiyo?
Mathayo 7:14.
Soma tena.
Bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waionao ni wachache.
Mlango ni mwembamba, naam. Naam. Kwa hiyo tunaangalia kwamba njia kwa asilimia zote, njia za kidunia kwa asilimia kubwa za kidunia ni njia ambazo ukiziangalia tu vizuri sana kwa macho tu, ni kweli zinapendeza, ni pana kabisa, unapata space kubwa sana kwa kupitia, unapita bila shaka, bila mashaka yoyote, unatembea, unafanikiwa, lakini mwisho wake ni mauti. Bwana asifiwe sana. Turudi kwenye Isaya. Hapo kwenye Isaya kuna kitu ambacho amesema kwamba wasio safi, hicho ni kipengele cha tatu. Wasio safi hawatapita katika njia hiyo. Hicho ni kipengele cha tatu ambacho nataka tuangalie kwa haraka haraka, sipendi kuongea sana. Huo tunaacha tu ni msingi wa somo, alafu kesho ndo tunaendelea na somo lenyewe. Hapo kuna kitu ambacho Kimeandikwa wasio safi. Hebu nisaidie hiyo Isaya 8.
Inasema hivi: Na hapo patakuwa na njia,
Naam. Kimbia.
na hapo patakuwa na njia kuu, njia nayo itaitwa njia ya utakatifu.
Naam.
Wasio safi hawatapita juu yake, bali
Ishia tu hapo. Bwana asifiwe sana. Sasa hapo kuna wale ambao wameitwa kwamba wasio safi hawatapita juu yake. Wasio safi haina maana kwamba tu wale wachafu kimwili. Bwana asifiwe sana. Ni wale ambao walikataa kutakaswa kwa damu ya Yesu. Hao ndio wachafu wanaoongelewa hapa. Bwana asifiwe sana. Ni kweli kuna usafi wa rohoni na usafi wa mwilini. Lakini hapa naongelea usafi wa rohoni hapa. Wasio safi hawatapita juu yake. Yaani wale ambao walikataa kutakaswa kabisa kwa damu ya Yesu ndio ambao hawatapita katika njia hiyo na hawezi kupita kabisa, maana wamekataa kutakaswa kwa damu ya Yesu. Hao ndio ambao hawatapita katika njia hiyo. Wale ambao walikataa kutakaswa kwa damu ya Yesu. Kwa hiyo hicho ni kipengele cha tatu. Wasio safi ndio ambao hawatapita katika njia hiyo. Yaani wale ambao walikataa kutakaswa kwa damu ya Yesu. Na kwenda kipengele cha nne ambako nitaomba nisomee kitabu cha hicho cha Isaya 35:9 hapo. Lakini subiri. Kipengele cha nne kinasema njia hii inaleta usalama kiroho. Bwana asifiwe sana. Yaani njia hii ya utakatifu. Yaani unapoamua kumwamini Yesu, unapoamua kumfuata Yesu, unapomwamini yeye kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unakuwa salama kiroho. Sasa unakuambia kwa asilimia kubwa wale wote ambao hawajamwamini Yesu, wale wote ambao wanaishi maisha ya dhambi, maisha ambayo ni kinyume na Mungu, kwa asilimia kubwa usalama wa kiroho ni sifuri. Maana baada ya kufa kwao wataishia sehemu ambayo sio nzuri. Kwa hiyo unapoamua kumfuata Yesu unakuwa na usalama kiroho. Unakuwa una usalama kiroho. Isaya. Twende hapo.
Isaya 35 inasema, wawezaje basi kurudisha nyuma mtu wa akili
No. Isaya 35.
9?
Yes.
Wawezaje basi kurudisha nyuma mtu wa akili
Hapana. Sio hapo. Hebu soma sawa hapo.
Inasema hivi: wawezaje basi kumrudisha nyuma?
Naona 36 hapo.
Oh, hapo patakuwa na simba, wala mnyama mkali hatapanda juu yake.
Soma tena.
Hapo patakuwa na simba, wala mnyama mkali hatapanda juu yake. Hawataonekana hapo, bali waliokombolewa watakwenda katika njia hiyo.
Ila waliokombolewa tu ndio watakaopita huko. Bwana asifiwe sana. Kwa maana hiyo, njia hii inatuhakikishia usalama wa kiroho. Kwa maana hiyo, wale ambao hawamwamini Yesu hapa hawajatajwa hapa. Hapo wametengwa hapa, kwamba hakuna uwezekano wao kupita katika njia hiyo. Kwa nini? Wamekataa kutakaswa kwa damu ya Yesu. Wamekataa kutakaswa kwa damu ya Yesu. Wamekataa kumwamini Yesu. Kwa hiyo usalama wao kiroho ni 0 0 0 0. Bwana asifiwe sana. Wale waliokombolewa na Yesu ndio ambao watapita katika njia hiyo. Kwa maana hiyo, wale ambao hawajakombolewa, kukombolewa huko ni kule kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Kwa maana hiyo, kama haujamwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako na kumwishia Yesu kwa asilimia zote, usalama wa kiroho ni sifuri. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo njia hii ya utakatifu inaleta usalama, inahakikisha kwamba watu wanakuwa na usalama, usalama wa kiroho, usalama wa kiroho, nao hata wa mwilini, lakini naongelea kiroho. Nenda kwa tano. Sipendi kuongea sana, maana hii sio somo. Hapa tunapitia pitia ili nitie msingi wa somo. Kipengele cha tano kinasema hivi: njia hii ni njia, yani ni njia ya safari ya wokovu. Bwana asifiwe sana. Njia hii ya utakatifu niseme tu ni safari ya wokovu. Ni safari ya wokovu ambayo unatakiwa, yani ni maisha ya kila siku. Bwana asifiwe. Ni maisha ya kila siku. Kwa maana hiyo maisha ya wokovu ni maisha ya nini? Ya kila siku. Kwa hiyo njia hii ya utakatifu si kwamba leo unaamini, kesho unaacha, kesho unaamini, unaacha. Njia ya utakatifu ni njia, yani ni maisha ya wokovu, maisha ya kila siku ya wokovu. Bwana asifiwe sana. Lakini bahati mbaya tumekuwa na Wakristo ambao leo anaokoka, kesho anabiacha, kesho kutwa anakuwa Mkristo, leo anaamua kuacha. Bwana tuhurumie sana. Bila kujua kwamba maisha ya wokovu ni maisha ambayo ni ya kila siku. Si maisha ambayo leo unayaishi, kesho unayaacha. Ni maisha ambayo ya kila siku. Kule kujikana kule ni kujikana kila siku. Bwana asifiwe sana. Na kule kujikana ndiko kukuwa mwanafunzi wa nani? Wa Yesu. Hakuna mtu aliye mwanafunzi wa Yesu kama haujajikana. Yesu mwenyewe yuko wazi kwamba atakaye kunifuata, jambo la kwanza ajikane, jambo la pili ajitwike msalaba, hapo baada hapo umfuate. Lakini kama haujajikana, kama haujitwiki msalaba, wewe bado sana. Kujikana ni kujitenga na mambo yote ambayo yampendezi Mwenyezi Mungu, kukataa kwako na kufuata Mungu. Msalaba ni alama ya kudharauliwa, ya kutukanwa, mateso hayo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kama hujawa tayari kutukana kwa sababu ya Yesu, wewe bado sana, bado sana. Na vile wengine ambao wanatukanwa tu leo, wanatukanwa leo, sio kwa vile mzee mara naviacha. Sasa lakini maandiko yako wazi kwamba hatukupewa tu kumwamini bali kuteswa kwa ajili yake. Sasa sisi tunamtumikia Kristo, lakini hatuko tayari kuteswa kwa ajili ya Yesu. Kwa hiyo njia hii ya utakatifu ni safari ya wokovu, ambayo safari hii ya wokovu ni maisha ya kila siku. Yaani ni maisha ambayo unatakiwa kuyaishi kila siku bila kona yoyote. Na kona ya mwisho, alafu tumalizie hapa ili kesho tuanze somo letu ambalo tumeliandaa. Wokovu na furaha ya milele mwishoni mwa njia hii. Yaani kiufupi, mwisho wa njia hii ni wokovu na furaha ya milele. Isaya. Sababu tunaangalia faida ama mwisho wa njia hii. Njia zingine zote tumeona kwamba ni nini? Ni upotevuni, eh? Lakini mwisho wa njia hii ni wokovu na furaha ya milele. Sasa nisaidie hiyo Isaya 45:10.
Sema hivi: Na hao waliokombolewa
Na waliokombolewa na Bwana.
watarudi, watafika Sayuni kwa furaha, na furaha ya milele itakuwa juu ya vichwa vyao.
Na na na
Nao watapata kicheko na furaha, huzuni na
na Amen. Hebu nisome kwenye tafsiri hii. Waliokombolewa na Bwana watarudi, wataingia Sayuni wakiimba. Furaha ya milele itakuwa juu ya vichwa vyao, watapata furaha na shangwe, huzuni na majonzi vitakimbia. Bwana asifiwe sana. Sasa huu ndio mwisho wa njia hii. Njia hii ambaye ndiye Yesu, mwisho wake unapomwamini na kumwishia, mwisho wake ni nini? Ni furaha. Mwisho wake ni shangwe, mwisho wake ni vigelegele. Lakini mwisho wa wale ambao hawakumwamini Yesu, mwisho wa yeyote ambaye aliamua kufuatisha namna ya dunia hii, mwisho wake utakuwa ni mbaya. Bwana asifiwe sana. Mwisho wa kila yeyote aliyefuatisha ama anayefuatisha namna ya dunia hii na kufuata njia za dunia hii pasina kumfuata Yesu, mwisho wa mtu huyo ni mwisho mbaya. Lakini kwa yule ambaye anamfuata Yesu kwa asilimia zote, mwisho wake unakuwa ni mzuri. Sasa usifikirie ama kuamua kumwacha Yesu katika mazingira yoyote. Bwana asifiwe sana. Usiwaze ama kufikiria kwamba unapenda kumwacha Yesu, kwa sababu ukimwacha Yesu wataka kujiua. Ukimwacha Yesu wataka kufa. Ndio maana Mungu kwenye Ezekiel anasema kwamba mbona mwataka kufa enyi wana wa Israeli? Kwa nini? Sababu hawapendi kurudi kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwamba roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Mwana hatochukua uovu wa baba, wala uovu wala baba uovu wa mwana. Kila mmoja atachukua mzigo wake. Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake, na uovu wake mwenye uovu utakuwa juu yake. Kwa hivyo somo ni aina tatu za utakatifu. Huo tu ulikuwa ufafanuzi na vipengele katika na vipengele ambavyo nimeandika hapa chini kwa njia hiyo iitwayo ya utakatifu. Maana kuna wengine ambao wanasoma lakini hawaelewi njia hii ni ipi. Kwa siku moja nilikuwa na chat na binti fulani akasema kwamba hii njia ya utakatifu ni njia ipi? Mbona mimi sielewi? Kusema 1 2 3 bla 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 bla. Tukamaliza. Ndio akaelewa sasa. Kwa hivyo nadhani ni hivyo. Njia ya utakatifu ni Yesu mwenyewe, ambapo hauwezi ukatembea utakavyo, hauwezi ukatembea na mizambi yako hiyo alafu eti na wewe ni mtakatifu. Kwa hiyo ili kutembea katika njia ya utakatifu, you must be holy. Bwana asifiwe sana. Natakiwa kuwa mtakatifu na wewe ili kutembea katika njia ya utakatifu. Nadhani ni hivyo. Sipendi kuongea sana. Neema na amani ziwe nanyi. Amen.